Bana, usinione nacheka sana, unaambiwa ukiona mtu anacheka basi ujue kuna jambo mjini linaendelea. Sasa hichi ni kitu ambacho leo imekuwa gumzo kinoma noma, kila kona Kiba, Kiba Hamisa, Kiba Hamisa Mondi, Kiba Hamisa Mondi. Haya ni mambo ambayo yamekuwa sasa hivi yakizungumzwa sana, lakini ni kwamba leo bwana King Kiba bwana ameachia ngoma yake mpya humu ndani bro.
Yeah.
Unaizungumziaje hii kazi?
Bwana, ngoma kali sana na ngoma kama unavyofahamu, ngoma bila ya ngoma bila shaka na wewe mwenyewe umeicheki.
Yeah. Ndio.
Ya ngoma inaenda kwa jina la Dodo.
Yeah.
Nimeona mle Queen, video Queen Hamisa Mobetto amefanya vitu vizuri sana mle ndani, au sio mzee?
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda kitu gani ambacho wewe umeangalia kwenye ile ngoma ya Alikiba na ukaona kabisa da, bwana jamaa kama kakisanua kiaina fulani hivi?
Yeah, kusema kweli kwa kitu ambacho mimi kimeni surprise kidogo katika ngoma ya Alikiba ni katika verse ya pili ambayo anaonekana amevaa mavazi fulani meupe hivi, watu wakiachukulia mavazi fulani yani ambao kibongo bongo kwa mazingira yetu hatujazoea, tumeona wakivaa sana sana madingidingi wa mbele huko. Alikiba sehemu ile ametisha sana. Lakini sehemu nyingine ambayo imenifanya surprise nyingine ni kwamba pale Alikiba alikuwa akimsogelea Hamisa Mobetto kama kumpiga busu hivi mdomoni.
Yeah.
Nikaona hapa mzee baba hapa.
Bwana, umejaribu kuzipitia zile comment zile za wadau ambao walikuwa wakiangalia ile ngoma, wanasema bana Alikiba hapa mbona kama unambusu Hamisa Mobetto au unataka kukumbushia kama vile enzi za Diamond wakati ni ana enjoy penzi kipindi kile kwa Hamisa Mobetto.
Bana, hii ngoma imekuwa ni hatari sana kwa sababu ukimwangalia Hamisa Mobetto ni video vixen, amecheza katika nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia Alikiba na Diamond Platnumz ni watu ambao wanasemekana kwamba wanabifu.
Yeah.
Na Hamisa Mobetto ni msichana ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Na ukiona kwenye video mpya ambao wamecheza ya Dodo, unamuona Hamisa Mobetto na King Kiba akiwa na mbusu, yani live ile mdomoni, ile busu la live ile.
Hiyo wataalamu zaidi wanasema live bila chenga.
Live bila chenga. Kwa hiyo inaonekana kwanza King Kiba kama atakafanya malipizi hivi.
Bwana, watu wanasema Alikiba mbona kama unataka kufuata nyayo za Mondi, au sio?
Unajua kama unavyojua kwamba kitu hichi ambacho huwa kinaendelea kwa Alikiba na Diamond mpaka kuhusishwa katika kila nyimbo ambayo watakuwa wanatoa kuhusishwa, ni kwamba hawa watu ni wasanii wawili wakubwa sana Tanzania na ni wasanii ambao wanapendwa sana Tanzania. Lakini pia ujue kwa Alikiba amekuwa mara nyingi sana anatumia ma video vixen ambao ni warembo sana.
Yeah.
Ukumbuke kuwa kabla Tanasha hajawa na Diamond Platnumz, Alikiba alisha kumtumia kwenye video ambayo ilikuwa nyimbo yake na Christian Bella. Nyimbo ambayo ndio watu walimjua pale Tanasha Donna. Lakini sasa hivi tunakuja kumuona, baadaye tunakuja kumuona Tanasha Donna yuko na Diamond Platnumz na wamezaa tayari. Lakini sasa hivi Alikiba amepotea kwa muda mrefu sana, lakini amerudi na nyimbo ambayo ndani anaonekana Hamisa Mobetto.
Lakini hiki kitu watu wengi sana wamekuwa wakikijaji kitofauti kwamba kwa nini Alikiba kama anapita na wale warembo ambao yani kama kwa mfano kama sasa hivi Alikiba kacheza ile nyimbo na Hamisa Mobetto, na ile ya mwanzo kama ulivyosema kwamba kumbe Tanasha Donna kabla hajawa na Diamond alishakuwa video queen kwenye nyimbo ya Alikiba.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa watu wanasema mbona kama Alikiba anashindwa kutofautisha kwa hawa warembo ambao Diamond anapita humo tena yeye tena anapita humo. Hii inaleta picha gani? Watu wanasema labda kama anafuata nyayo fulani hivi.
Tatizo sio kupita. Tatizo mimi naweza kusema kitu kikubwa ni kwamba kwa sababu Tanasha Donna kabla hajafanya kazi na Alikiba, Diamond alikuwa hajamjua. Alikuwa hajajua na Diamond Platnumz.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hawa watu wamefanya kuigana. Kwa sababu kafanya kazi na Alikiba, Diamond akaenda kujiweka.
Okay.
Hamisa Mobetto naye alifanya kazi ya Diamond na wakazaa, Alikiba naye akaenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo inaonyesha kama kuna kitu ambacho hawa jamaa wawili wanajaribu kutambiana hivi fulani. Kuna tambo fulani ukiziangalia chini kwa chini unaona kama wanatambiana fulani, kama mimi naweza hivi. Kwa sababu hata ukiangalia katika, inasemekana katika wasichana ambao wametembea nao Alikiba, Diamond naye kapita nao humo humo.
Lakini wengine wanasema mbona kama Alikiba anapita zile sehemu ambazo Diamond Platnumz kapita.
Yeah.
Watu wanasema labda Alikiba kunaweza ukawa hakuna bifu kati ya Diamond Platnumz na yeye Alikiba, kwa sababu nyayo ni zile zile, hakuna yani haji Alikiba haji na utofauti.
Yeah. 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 Yeah.
Alikuwa labda anatafuta mlembo mwingine tofauti na kina Hamisa Mobetto kidogo, zile judgment za watu mabishano bishano au ma comment tofauti yasinge kuwepo.
Yeah. Yeah.
Sasa hii inaleta kama vile yani ni kitu Yaani hakina tofauti sana na Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah. Mimi nadhani hapa kwamba kwanza pia upande kwa Alikiba ameangalia kwa jicho la mbali zaidi kutokana na ni mwanamuziki ambaye alikuwa yuko kimya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo alikuwa akitafuta attention ya watu, atarudi vipi kwa mashabiki wake ili mradi waweze kumpokea na kumzingatia. Ukimweka Hamisa Mobetto ni brand, japokuwa ni mtu ambaye amekuwa ni maarufu sana kutokana na kuwa na Diamond Platnumz na baada ya kutengana pia hivyo amekuwa maarufu. Kwa hiyo Alikiba atengeneza kitu ambacho kitamfanya watu wamzungumzie. Ukumbuke kuwa kabla nyimbo haijatoka, picha tu zilizokuwa zikionyesha akiwa location, na ni moja kati ya picha ambazo zilizua utata sana, kama Alikiba na Hamisa ama wako kwenye mahusiano, mpaka watu wanakuja kujua ni nyimbo, picha zile zilikuwa zisha trend muda. Kwa hiyo maisha Alikiba hapa aliangalia kuwa afanye kitu gani ambacho kitamleta kwenye ramani, kitamrudisha kwenye ramani tena ya game na watu kumzingatia zaidi. Na hisi katika hili amefanikisha, kwa sababu kwa muda huu nyimbo yake ina muda mchache sana, lakini inaonekana kufanya vizuri sana na kupata viewers wengi sana. Hichi ni kitu ambacho Alikiba amejaribu kufikiria na anahisi kinamletea faida au faida kitamletea faida sana, kwa sababu ngoma inapogoma inakimbilia kwenye trending sasa hivi.
Sawa sawa. Lakini watu wengi pia nimepitia maoni, watu wanasema unajua Alikiba alivyotoa hii ngoma na akamfanya Hamisa Mobetto kuwa video queen mle ndani. Wanasema kwamba hii inaweza ikawa ni boosting, labda yani kwamba Alikiba kama anaboostiwa hivi na Hamisa Mobetto, kwa sababu ukiangalia siku zote kama unaamua kufanya kitu kwa sasa hivi wanavyosema kwamba ukiamua kufanya kitu fulani lazima tuweze kumshirikisha yule mtu ambaye kidogo anafahamika. Hasa watu wanasema labda angejaribu kumtumia binti ambaye hafahamiki, Alikiba kama alikuwa ana hang hivi kwenye game, kama anapotea kiaina fulani hivi.
Na kusema kweli ukiangalia mziki wetu wa Bongo Flava sasa hivi umekuwa ni mziki wa kusema boosting. Tukumbuke kuwa wiki mbili zilizopita tulimuona hata Zeddy Anto alitumia hicho kitu kumtumia mtu ambaye walitengana nao kitambo sana, binti Kiziwi, kumweka kwenye video yake. Unadhani unakumbuka kitu kilichotokea, nyimbo ilipata boost mkubwa sana. Lakini pia hata imekuwa kwa wanamuziki wengine, hata Harmonize. Harmonize naye alimtumia msichana kwa nyimbo ya Bedroom ambaye ileta utata kidogo. Umeona? Na maneno mengi sana kuzungumzwa. Na leo tumemuona Alikiba naye amekuja na kitu ambacho sasa hivi ni kitu ambacho watu wameshahama kwa Harmonize na albamu yake mpya ya Afro East na Bedroom, wamehamia sasa hivi kwa Alikiba na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinatengenezwa ili mradi kuweza kumboost mtu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu walikuwa wanasema kuwa Harmonize kachukua nafasi ya Alikiba. Kwa sababu alikuwa anasema Diamond Harmonize, Diamond Harmonize, na watu walikuwa washasahau kuwa Diamond Alikiba, Diamond Alikiba. Kwa hiyo sasa hivi watu wamerudi tena kwa Alikiba.
Na ukiangalia wiki kadhaa zilizopita baada ya uzinduzi wa album ya Harmonize ya Afro East, watu wengi sana walikuwa wakimjadili Harmonize, wakisema labda Harmonize anaweza kapotea kwenye game. Lakini baada ya Alikiba leo hii kutoa hii ngoma ya Dodo, attention zimeshahama kutoka kwa Diamond Platnumz na Harmonize.
Harmonize.
Tayari attention sasa hivi zimeshahamia kwa Alikiba. Alikiba sasa hivi ndio mpango mzima ndani ya jiji la Dar es Salaam, Bongo Tanzania.
Yeah, kusema kweli ngoma ya Dodo ya Alikiba ni ngoma kali sana. Lakini ni nyimbo ambayo hajaiposti kwenye akaunti ya Alikiba, ameposti katika akaunti ya KingMusic. Ni ngoma kali kinoma noma, na ukimwangalia dada yetu bwana Hamisa Mobetto kama amejiachia sana kwenye video hivi, na ukiangalia nguo ambazo amevaa Alikiba akiangalia ile paja na ile nguo nini, yani namuona kabisa Alikiba hapana.
Udenda unamtoka pale, na watu wengi wanasema Alikiba pale kama alichachawa kiasi fulani, na kama unavyojua Hamisa Mobetto ni binti ambaye ni binti mrembo sana, na mastaa wengi sana wanapendaga sana kumtizama Hamisa Mobetto kwamba ni binti ambaye anavutia sana, na watu wengi sana wanapenda kutoka na Hamisa Mobetto. Kama unavyojua unapokuwa unawekeza penzi kwa binti ambaye kidogo ana mvuto wanavyosema wanazengwe, kidogo unakuwa una enjoy mambo ambayo ni mageni kidogo, au sio?
Sasa wewe unahisi itakuwaje kama ikiwa Hamisa Mobetto na Alikiba wakiwa katika mahusiano ya kweli kama ambavyo inasemekana? Kwa sababu hichi ukaribu wa Hamisa Mobetto na Alikiba watu wengi walikuwa hawakudhania kama wana ukaribu mpaka kuweza kufanya kazi kiasi hichi, lakini imetokea kazi, kwa hiyo inamaanisha kuna ukaribu na mawasiliano mazuri ambayo yanaendelea. Je, kama ikitokea kweli Alikiba na Hamisa Mobetto wakawa kwenye mahusiano, unahisi bifu la Diamond Platnumz na Alikiba Unaonaje litakuwaje?
Bwana, hili beef linaweza likawa ni beef ambalo litaleta gumzo sana na watu wengi sana wanaweza kusema bwana Alikiba, lakini inaweza ikawa sio beef kubwa sana.
Na.
Lakini point ni kwamba watu wengi wanaweza wakawa attention kwamba na kwamba labda Alikiba anaenda kulea mtoto wa Diamond Platnumz.
Na.
Ndio mambo ambayo yatazungumzwa zaidi.
Anakuwa baba.
Anakuwa baba. Beef halitakuwepo, lakini watu watasema kwamba Alikiba atakuwa baba sasa, baba mdogo wa mtoto wa Diamond Platnumz.
Na.
Anakwenda kulea sasa, baba mlezi.
Sasa Diamond naye akiamua alipize.
Hapo sasa akiamua kulipiza.
Akiamua alipize, yani aende kule Mombasa kule kwa Bi Amina. Diamond afanye mambo yake kule, itakuwaje?
Bwana, bila shaka hapo sasa itakuwa yeah.
Kwa sababu nini ujue? Diamond kazaa na Hamisa.
Yeah.
Alafu Hamisa akafanya na Alikiba.
Yeah.
Alafu watu wanasemekana na bifu.
Yeah.
Alafu Alikiba anasemekana akaachana na Bi Amina. Kwa hiyo Diamond akaamua alipize aende kule kwa Bi Amina naye akatie sumu kule.
Na kama unavyojua Diamond bwana akitiaga sumu, sumu kweli inakuwa sumu kweli. Bila shaka na wewe mwenyewe unafahamu, na Diamond pia ni msanii ambaye ana mashabiki wengi sana, na akienda kule kulipiza kule Kenya kwa yule bibie wa Alikiba, bila shaka itakuwa ni issue moja pevu sana, italeta attention kubwa sana kwa watu.
Ndio. Yeah. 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 Kwa hiyo tuombee Diamond aende kule.
Yeah. Mimi nasema kwamba tukae chini, au siwezi kusema tukae chini sisi, lakini wale mashabiki wa Diamond Platnumz wavumilie tu, aidha wamuombee kwamba bwana Diamond Platnumz wewe usilipize. Hata maandiko yanasema bwana usilipize bwana, siku zote vitu huwa vinakaa chini, mnakaa chini alafu mnaviweka sawa. Unajua kulipiza nako inakuwaga sio vizuri zaidi, au sio?
Yeah. Yeah. Na ngoma wewe umeionaje kwa upande wako baada ya mwanadada kujiachia sana mule ndani?
Bwana, mimi ngoma nimeifurahia sana ngoma, na ngoma iko bomba sana kwa Hamisa Mobetto.
Yeah.
Kiukweli amejitahidi sana, kama viuno kama ulivyokuwa unaona vile, kiukweli binti alikuwa anacheza vizuri, amelegeza macho kwa sababu wa video vixen walio wengi waga wanakaza macho, unakuta video vixen kweli, unajua kama unavyofahamu video vixen akikaza macho ngoma haitatizamwa sana, concentration ya watu itakuwa ni ukosoaji.
Yeah. Yeah. Eh. Eh.
Lakini Hamisa Mobetto kama unavyofahamu, Hamisa Mobetto ni mtu viungo laini wanasema, tepe tepe.
Ah.
Kwa hiyo mambo mimi nimeyapenda sana.
Ah. Amelegeza macho.
Kalegeza macho na kile ndicho kilichofanya Alikiba kupagawa. Attention ilikuwa inatoka kwenye kuimba, ana concentrate kwanza kuangalia figure ya Hamisa Mobetto na jinsi macho alivyolegeza.
Hamisa. Na Alikiba alikuwa akikishika kifua cha Hamisa.
Alikiba alikuwa amepagawa. Kuna sehemu nimeona anatamani kushika kifua cha Hamisa Mobetto.
Kama na vibrate kidogo hivi.
Kama na vibrate kidogo hivi, ndio maana hata pale alivyochuma nimeona kama kiudenda kimetoka. Director akasema bwana, take two, turudie kidogo hapo tuweze kutengeneza scene ambayo inaeleweka zaidi.
Bwana mfuatiliaji wa Top Level Tz, haya ni baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea katika nyimbo ya Alikiba ambayo ndani yake Video Vixen yupo Hamisa Mobetto. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba zidi kukaa na sisi mradi tuweze kukuletea info zote ambazo zitakuwa zikiendelea in town kuhusu kazi hii vile ambavyo ipo, na kama hujacheki unaweza ukapenda kuicheki pia. Hii ni Top Level Tz. My name is Ngovi the Don.
Yeah, my name is Pwereza, Pwereza the Don.
Thank you.
Yeah.